Najua umesikia mengi kumuhusu rapa wa Marekani aitwaye P Diddy, lakini katika video hii tumekuandalia mengi maovu na uasherati aliyofanya P Diddy katika majumba yake ya kifahari. Lakini pia katika video hii tumekuandalia listi ya wasanii kutoka Afrika na barani Ulaya waliowahi kuingia katika nyumba ya P Diddy na kufanya pati za uasherati katika jumba la P Diddy. Burna Boy ametajwa ndani yake. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, wacha tuanze. P Diddy jina lake kamili anaitwa Sean John Combs. Alizaliwa mnamo tarehe 4 mwezi Novemba ya mwaka wa 1969. Hivi sasa ana umri wa miaka 54. Sehemu alipozaliwa P Diddy ni New York City nchini Marekani. Majina yake ya utani ni Puff Daddy au P Diddy. Hayo ndiyo majina yake ya utani na ndiyo majina yake maarufu. Pengine unaweza ukasema ya kuwa ndiyo majina yake ya sanaa. Huyu ni rapa ama msanii wa hip hop kutoka pale nchini Marekani, na taarifa mbalimbali zinaelezea kwamba P Diddy alianza sanaa ya muziki miaka ya 1990, ndipo ambapo akaanza sanaa ya muziki. Utajiri alionao P Diddy ni tofauti sana na muziki wake, kwa maana ana hela nyingi, ana zaidi ya dola za Kimarekani milioni 600, lakini ukitazama kazi yake ya muziki haiwezi kutengeneza kiasi chochote cha fedha. Na hapo watu wakaanza kujiuliza, P Diddy utajiri wake anautoa wapi? Na mara baada ya uchunguzi kufanyika kwa kina kweli kweli, na uchunguzi huu ulifanyika kwa muda mrefu, maaskari wakagundua kwamba P Diddy anafanya biashara haramu itwayo human trafficking. Maana ya human trafficking ni kwamba P Diddy alikuwa akijishughulisha na biashara ya kuuza binadamu. Hii ni biashara haramu, lakini ni moja ya biashara ambayo ina fedha nyingi kweli kweli. Hivyo ripoti mbalimbali zinaeleza kwamba P Diddy alikuwa akipiga mkwanja mrefu kupitia biashara yake ya human trafficking. Mpaka hapo utagundua kwamba chanzo kikubwa cha mapato ya P Diddy ni kufanya biashara hiyo ya human trafficking. Mara baada ya vyombo vya sheria kugundua hiyo biashara ambayo P Diddy anaifanya, uchunguzi ukaendelea kufanyika na mwisho wa siku agundua kwamba pia P Diddy ana tabia ya kuwanyanyasa kingono wanaume kwa wanawake. Kwa maana ukiwa msanii unataka kutoboa nchini Marekani, basi ni lazima ufike nyumbani kwa P Diddy, na P Diddy atakuingilia kimwili, uwe wa kiume au uwe wa kike, na baada ya hapo wewe umetoboa, kwa maana atakupambania utoboe, sababu anazo pesa chafu mno. Pia P Diddy alikuwa na pati yake ambayo ilikuwa ni maarufu sana na wasanii wengi walihudhuria katika pati hiyo. Hiyo pati ndio pati ya uasherati, pati ambayo mambo ya ajabu, mambo ya balaa yanafanywa humo katika hiyo pati. Na ikumbukwe tu ya kwamba katika pati hizo za P Diddy alikuwa hazifanyi sehemu nyingine, bali alikuwa akizifanyia katika majumba yake ya kifahari. Nyumba yake moja iko Miami, pale pale nchini Marekani, lakini jumba lingine liko pale New York City. Hivyo pati zake alikuwa akifanyia katika majumba yake ya kifahari. Taarifa mbalimbali zinaeleza kwamba watu ambao walikuwa wakiingia katika pati za P Diddy, basi ni lazima kwa asilimia kubwa wanawake wanakuwa utupu, kwa maana kama jinsi ambavyo wamezaliwa, lakini pia kuna baadhi ya wanaume na wenyewe wanakuwa utupu. Hivyo basi pati hizo zilikuwa ni maarufu kweli kweli pale nchini Marekani, na taarifa mbalimbali zinaeleza kwamba baadhi ya wasanii ambao wamehudhuria pati nyingi kweli kweli za P Diddy pale nchini Marekani ni kijana Justin Bieber. Huyu ni miongoni mwa kijana ambaye tayari ameathirika kisaikolojia kutokana na mambo ambayo amefanyiwa na P Diddy. Kijana huyu ameharibiwa kweli kweli na P Diddy. Lakini pia mtu mwingine ambaye aliwahi kwenda katika pati ya P Diddy anaitwa Leonardo DiCaprio. Huyu watu wengi mnamfahamu, ni muigizaji wa filamu. Kama unaifahamu filamu ya Titanic, basi huyu ndio alikuwa Jack, na bwana huyu alihudhuria katika pati ya P Diddy. Jennifer Lopez ni miongoni mwa mtu ambaye aliwahi kuhudhuria pati ya P Diddy na aliwahi kuwa mchumba P Diddy. Jay-Z na wengine wengi sana wamehudhuria pati ya P Diddy. Lakini sheria ni moja katika majumba ya P Diddy. Ukiwa katika nyumba yake na ukiwa katika pati zake, hakuna kurekodi chochote, kwa maana simu na kamera Vyote vinawekwa pembeni, alafu mnabaki mnafanya yale mambo ambayo yeye mwenyewe anayataka. Hivyo ndivyo ambavyo party ya P Diddy ilikuwa ikifanyika katika majumba yake ya kifahari. Hakika mara baada ya simu pamoja na makamera kuwekwa pembeni, basi mambo ya kinyama P Diddy huwafanyia watu, wanaume kwa wanawake, kitu ambacho kimezua gumzo kweli kweli kwa sasa katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Baada ya taarifa ya P Diddy kukamatwa na kuwekwa gerezani, kulitoka taarifa ambayo inasema kwamba polisi wanaenda nyumbani kwa P Diddy kwa ajili ya kukagua ili waweze kupata vithibitisho. Na baadaye taarifa ilitoka kwamba polisi waliokwenda nyumbani kwa P Diddy walikutana na mafuta ya watoto, ambapo mkutana mafuta hayo zaidi ya kopo 1000 zipo nyumbani kwa P Diddy. Hapa namaanisha yale mafuta ya kumiminika, ambapo mtu unaweza ukamimina tu mithili ya mafuta ya kula ukatumia kama kilainishi. Hivyo makopo ya namna hiyo zaidi ya 1000 yalikuwepo nyumbani kwa P Diddy. Mpaka hapo utagundua kwamba hayo mafuta kwa P Diddy yalikuwa yanafanya kazi gani. Bila D mbili huwezi ukanielewa. Haya bwana, wacha tuendelee. Kutoka hapa barani Afrika, kuna baadhi ya wasanii ambao waliwahi kufika nyumbani kwa P Diddy. Mmoja ni Burna Boy. Burna Boy huyu ni msanii kutoka pale nchini Nigeria. Burna Boy ni rafiki mkubwa sana wa P Diddy, na kila safari zake alizokuwa anaenda nchini Marekani, basi ni lazima afike kwa P Diddy kulala na kunywa na kufanya pati mbalimbali akiwa na P Diddy. P Diddy amemsaidia sana Burna Boy kupata tuzo za Grammy, na kwa mara ya kwanza kabisa Burna Boy kushinda tuzo yake ya Grammy katika ukurasa wake wa mtandao wa Twitter pamoja na Instagram aliandika posti ya kumshukuru P Diddy, lakini kwa sasa posti hiyo ameifuta mara baada ya kusikia taarifa kwamba P Diddy amekamatwa. Sasa kutokana na Burna Boy kwenda mara kwa mara kwa P Diddy kuwa ni rafiki mkubwa wa P Diddy, na mwisho wa siku kutokana na P Diddy skendo zake zilivyokuwa, watu wengi kutoka barani Afrika wanamtuhumu kuwa Burna Boy alikuwa ni mboga ya P Diddy. Mimi sijui kama ni kweli alikuwa ni mboga ya P Diddy ama la. Mtazamaji, unaweza ukaniandikia maoni yako hapo katika sehemu ya comments. Msanii mwingine aliyewahi kufika nyumbani kwa P Diddy ni Diamond Platnumz kutoka nchini Tanzania. Diamond hakuwa peke yake, alikuwa na Lukamba na meneja wake aitwaye Babu Tale na wengine mbalimbali. Lakini pia katika safari hiyo kwenda nyumbani kwa P Diddy alikuwepo na producer wa muziki aitwaye Swizz Beatz. Huyu ni mmoja ya producer mashuhuri kweli kweli pale nchini Marekani. Na Lukamba, moja ya mtu ambaye alikwenda mpaka nyumbani kwa P Diddy, alisimulia ya kwamba wakati wamefika sebuleni kwa P Diddy ziliendelea story mbalimbali, na baadaye P Diddy alipanda juu ya ghorofa ambapo chumba chake kinapatikana, na mara baada ya muda mfupi tu P Diddy aliwaita, kwa maana Diamond, Lukamba pamoja na Babu Tale, wapande juu chumbani wakaangalie movie. Ndivyo ambavyo Lukamba amesimulia. Lakini mwisho wa siku Swizz Beatz, huyu producer wa Marekani ambaye alikwenda na kina Diamond katika nyumba ya P Diddy, aliwakataza kwa maana wakina Mondi wasiende katika chumba ambacho amewaitia Mr. P Diddy wakaangalie movie. Hiyo ndio ilikuwa ni pona pona yao na ilikuwa ndio salama yao, kwa sababu paka hapo utagundua kuwa Swizz Beatz anajua tabia za rafiki yake P Diddy. Rapper Kanye West ni mmoja ya mtu ambaye mara baada ya P Diddy kukamatwa ameweza kufunguka na kusema ya kwamba aliwahi kusema maovu ya P Diddy hapo kabla, watu wakamuona ni kichaa. Nadhani mnamjua Kanye West jinsi alivyo. Sasa hapo kabla mambo yote kubumbuluka, aliwahi kusema mabaya yake hayo P Diddy, lakini watu walimuona jamaa kama kichaa kutokana na jinsi ambavyo ana trend katika mitandao mbalimbali ya kijamii, jinsi ambavyo anajiweka, wakamchukulia poa. Lakini hivi karibuni kasema kwamba yeye aliwahi kusema ukweli, lakini watu wakamchukulia kama kichaa. Lakini pia mwanamuziki wa hip hop kutoka pale pale nchini Marekani aitwaye 50 Cent, yeye amesema kuwa P Diddy aliwahi kumwambia ampeleke shopping, kwa maana 50 Cent atolewe shopping na P Diddy. 50 Cent alikataa, yani shopping ya P Diddy uikubali, ni ngumu kweli kweli. 50 Cent alikataa, na pengine alikuwa anajua tabia za jamaa huyu P Diddy. Haya bwana, pia P Diddy aliwahi kumshika mapaja Mike Tyson the Iron. Huyu ni mwamba kweli kweli na bondia mashuhuri kuwahi kutokea hapa duniani. Mike Tyson alishikwa mapaja na P Diddy.
Moja kati ya video ambayo imetrend kweli kweli katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama ambavyo unatazama hapo, wakiwa katika mahojiano, P Diddy alianza kupenyeza mkono wake katika mapaja ya Mike Tyson. Mike Tyson akauwahi mkono wa P Diddy na kisha akautoa na akaamua akae vizuri kabisa, kwa sababu michezo ya ujamaa sio michezo mizuri. Ni mtu hatari kweli kweli. Alikaa kwa kujihami na kwa tahadhari. Hakika huyo P Diddy ni moja ya mtu hatari kweli kweli na watu wengi walikuwa wakimwogopa. Mtazamaji wa Bongo Super Media, pengine unajiuliza, je, P Diddy ana familia na ana mpenzi? Ndiyo, ripoti mbalimbali zinaelezea kwamba P Diddy ana mpenzi na mpenzi wake ni rapa anaitwa Yung Miami. Huyo ni mpenzi wa P Diddy. Lakini pia ripoti mbalimbali zinaendelea kusema kwamba P Diddy ana watoto 7, kwa maana P Diddy ni baba wa watoto 7. Lakini kwa sasa P Diddy tayari yupo katika mikono ya sheria, na ripoti mbalimbali zinaeleza kwamba P Diddy amewekwa katika gereza kali lenye uangalizi mkali na yuko peke yake. Gereza ambalo amefungwa P Diddy linaitwa The Metropolitan Detention Center. Gereza hili linapatikana pale New York City nchini Marekani. Hakika P Diddy ameharibu wasanii wengi kweli kweli pale nchini Marekani. Hao ni wachache tu kati ya wengi ambao wapo katika orodha ya P Diddy. Hayo ni machache tu kati ya mengi. Mtazamaji wa Bongo Super Media, wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na P Diddy? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment, na ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Chao, mpaka wakati mwingine tena, bye bye.